Ulileleka, leo ushapata wako mwanangu, naondoka leo.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu naondoka.
Nenda mama, Nasema nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu, naondoka leo.
Nilipokulea
Hujambo msikilizaji popote ulipo, karibu tena katika kipindi cha Gumzo la Nuru ndani ya station Bomba Nuru FM. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Juma kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa mnamo saa 10 hadi saa 12 jioni. Mimi ni nahodha wa kipindi hiki niite Rajab Mwambire. Kama ilivyo desturi, leo studioni tutakuwa na wageni maalum kabisa tukizungumzia swala zima la usawa wa kijamii na kijinsia. Hili ni swala ambalo kwa muda mrefu limekuwa likiturudisha nyuma kama jamii katika maendeleo yetu ya kila siku. Wapo wanaoamini kuwa jinsia ya kike haistahili kufanya mambo kadha wa kadha kama vile kuajiriwa au hata kusoma. Ni dhahiri kwamba zipo baadhi ya jamii zinawazuia jinsia ya kike kwenda kazini au shuleni. Vilevile baadhi ya wanaume wanaumizwa katika majumba yetu, hali ambayo inaleta sintofahamu kwenye jamii. Swala hili limekuwa sugu katika jamii, sio tu kwa jinsia ya kike bali hata kwa jinsia ya kiume. Wageni wangu studioni Bi Aisha ambaye ni mwenyekiti wa chama cha maendeleo kwa wanawake katika jamii ya Marafa, ambaye tutawasiliana kupitia njia ya simu, na Bwana Uthman Maalim ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Msikiti Nur mjini Malindi. Watatuelezea jinsi masuala haya usawa wa kijamii na kijinsia yanavyokutana na tunaweza kufanya nini ili kukuza jamii iliyo na usawa.
Pata wako dada, yaanze maisha yako.
Kama ndio mwanzo unaungana nasi basi karibu sana, kwani mkoko ndio mwanzo unaalika maua. Zungumza nami msikilizaji, unategea ukiwa wapi na vipi, unanipata vizuri hapo ulipo? Kumbuka kuwasiliana nami kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, X na TikTok @NuruFM, au tembelea ukurasa wangu wa Facebook Rajab Mwambire uzungumze nami moja kwa moja. Vile vile unaweza kusemezana nami kupitia nambari ujumbe mfupi 22931 au unaweza kunipigia simu kupitia nambari 0798995256 au 0796289022. Tupate tama la maji kisha tunarudi baada ya muda mchache. Stay tuned.
Gumzo la Nuru na Rajab Mwambire. Kwa niaba ya watangazaji wote wa Nuru FM tunakutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Nuru FM, chaguo la wengi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Karibu tena msikilizaji, namuona Mohamed Katana anasema nakupata vyema nikiwa bezi ya Jaba Mikindani. Sodama anasema tunakupata loud and clear ndani ya Malindi stage. Asante sana msikilizaji, zidi kutegea Nuru FM.
Naivas, Naivas, Naivas. Pata mapochopocho mengi kutoka Naivas. Naivas na Krisi ni jamo. Fika kwa maduka yetu leo upate kujionea. Naivas, fomu ni mbuzi na Krisi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Fanya halahala msikilizaji kujinyakulia bidhaa yako kwa bei nafuu kutoka Naivas msimu huu wa Krismasi kama ulivyosikia kwenye matangazo yetu.
Mzidishe mdadi.
Mgeni wangu karibu tena studioni.
Naam, shukran sana Bwana Rajab, na pia nimefurahi kuwa nawe siku hii ya leo.
Na msikilizaji, basi acha tuungane naye Bi Aisha moja kwa moja kupitia njia ya simu.
Mama leo
Msikilizaji, kama nilivyokuambia kwamba tutawasiliana naye Bi Aisha na tayari sasa tuko naye hewani. Naam Bi Aisha, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Naam Bi Aisha, unaweza kutuelezea maana ya usawa wa kijamii na ni umuhimu gani umeleta katika jamii yetu?
Naam, asante sana. Mimi naitwa Bi Aisha na mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo kwa Wanawake. Naam, mtataka kuelewa usawa wa kijamii na kijinsia ni nini? Na tunapata kwamba usawa wa kijamii ni hali ambapo watu wote wanapata fursa sawa bila kujali jinsia, umri au hali ya kiuchumi. Na tunapoangazia usawa wa kijamii na kijinsia, bila shaka kuna umuhimu. Na tunapata kwamba watu katika jamii wameweza kufaidika sana. Na usawa wa kijamii unachangia katika maendeleo ya kijamii kwa jumla kwa kuhakikisha kila mtu anashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Hivyo basi imeweza kuboresha maisha ya wote.
Naam, hiyo ina maana kubwa sana na nimefurahi jinsi umejieleza. Na je, kama mwenyekiti wa chama cha wanawake, je, unahisi mmeafiki usawa tunaozungumzia katika jamii, Bi Aisha?
Ndivyo, tunaendelea kujitahidi. Kwa sasa jinsia zote zina nafasi sawa katika vitengo mbalimbali. Unapata kama afisini, katika dini, uongozini. Unapata saizi hata magavana katika kaunti mbalimbali unapata kwa ni wanawake. Afisini unapata wanawake kwa wanaume wote wamegawana vyeo, na ni hatua kubwa sana. Na pia kuna maendeleo mengi ya kuonekana na tunatumai kuwa tutafikia malengo yetu. Na nikizungumzia haya, na pata mwanamke kama kwenye afisi amepewa uongozi fulani, hiyo ni kutokana na ujasiri na masomo ambayo wamepata kutoka kwenye kitengo chetu na kutoka kwenye jitihada zetu kama Chama cha Maendeleo kwa Wanawake.
Naam, shukran sana. Labda nikuulize ya kwamba je, kuna changamoto zipi umepitia katika kufikia malengo haya ya usawa wa kijamii na kijinsia, Bi Aisha?
Ndivyo, japo tunajitahidi, changamoto ni lazima. Na changamoto kubwa ni mtazamo wa kijamii kuhusu wanawake na nafasi zao. Wanaona kwamba mwanamke ni mtu ambaye hawezi akafanya kitu, wanamdhalilisha mwanamke sana. Pia kuna ukosefu wa rasilimali, hivyo hatujawezeshwa kufikia maeneo mengi yanayokabiliwa na tatizo hili. Tuseme kuna kaunti ambazo bado wanadhalilisha wanawake, ambapo wanaona tu kuwa kazi za wanawake ni kukaa nyumbani, kupika, kwenda kutafuta kuni, kuleta maji. Hawaoni kwamba wanawake pia wanaweza changia katika kuendeleza jamii.
Asante sana kwa maelezo hayo. Je, kuna matumaini kwa siku za usoni tukirejelea kwamba hivi juzi kulikuwa na uteuzi wa jopo kazi katika wizara yake aliyekuwa waziri Aisha Jumwa, ambapo tuliona ya kwamba wanawake wengi ndio walioteuliwa. Na je, sasa kwa hisia zako, je, unahisi kwamba tuko na matumaini katika jamii za usoni?
Bila shaka matumaini nayo ni makubwa sana. Kizazi cha vijana kinatoa nafasi kubwa kwa usawa wa kijinsia na umuhimu wa elimu na fursa zinajitokeza ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Naam, asante sana Bi Aisha kwa kunijibu na kwa mahojiano mazuri. Nikipata maswali kutoka kwa wasikilizaji huenda nikarudi kwako baadaye.
Naam, asante pia.
Karibu. Naam, msikilizaji, basi acha turudi hapa studioni baada ya kuongea naye Bi Aisha ambaye ametuelezea mambo kadha wa kadha. Nikirudi kwako bwana Uthman.
Naam.
Usawa wa kijinsia unaingiliaje kwenye taswira aliyoeleza Bi Aisha?
Swadakta kabisa. Ni muhimu kuelewa kuwa usawa wa kijinsia ni kipengele muhimu cha usawa wa kijamii. Tutafahamiana hapo.
Naam.
Hii inamaanisha kwamba wanawake na wanaume wanapaswa kuwa na fursa sawa katika maeneo yote ya kijamii ama ya maisha.
Kitu kama hiyo. Pia taswira anayozungumzia Bi Aisha inahusisha kumwezesha mwanamke ili apate haki na fursa zinazomstahili katika jamii.
Swadakta sana Bwana Uthman. Wengi husema dini hasa ya Kiislamu imewatenga wanawake. Je, uvumi huu ni ukweli na dini imechangia vipi katika kutafuta usawa wa kijinsia, Bwana Uthman?
Na maneno hayo si kweli kabisa kulingana na sharia. Kwa hivyo mimi kusema tu ukweli ambao kwamba uko ni kweli kwamba baadhi ya tafsiri za kidini zimeweza kukandamiza usawa wa kijinsia. Lakini dini pia ina nafasi kubwa katika kukuza ule usawa wa kijinsia pale. Tunapaswa kuangalia mafundisho ya dini kwa mtazamo wa haki na ushirikishwaji pale. Dini inaweza kuwa chombo cha kuimarisha usawa wa kijinsia kama itatumika sawa.
Naam. Asante sana kwa maelezo yako. Nikitumai kwamba jamii itaimarika baada ya kipindi hiki. Je, kuna hatua zozote za kivitendo ambazo watu binafsi wanaweza kuchukua, Bwana Uthman?
Naam, kila mtu anaweza kuchangia kwa kuelimisha wengine kuhusu usawa wa kijinsia, kusaidia katika shughuli za kijamii na kuunga mkono pia sera zinazofaa.
Naam.
Na pia ni muhimu kujihusisha na mashirika yanayofanya kazi katika eneo hili. Kama mashirika yale ya siku hizi tuko na mashirika ya kina mama, hususan mashirika ya kina mama ambao kwamba mara nyingi yanapigania tu haki za wanawake. Kama siku hizi tuko pia na mashirika kama ya wanajiita Mama Watoto. Hawa mara nyingi wanashughulikia sana sana haki za mabinti wale ambao kwamba pengine utakuwa kwa bahati mbaya pengine ameweza kupachikwa ujauzito. Sasa hao mara nyingi huwa wanapigania haki kama hizo. Kwa hivyo tuseme wanawake wameamka, wako na ile wameamka na mtazamo mpya kabisa, na wanahamasisha wenzao kuhusu kujua umuhimu wa haki zao katika jamii.
Naam, na tukiangalia kwamba tunazungumzia kuhusu usawa wa kijinsia, na nakumbuka umesema ya kwamba kuna baadhi ya wanawake wameamua na kuamka kama ulivyoeleza. Je, kuna tukirudi kwa jinsia ya kiume, je, kuna hatua zozote ambazo watoto wa kiume wamefanyiwa ili wawe sawa na ile jinsia ya kike?
Naam, kusema kweli hatua kama hizo pia haziko siku hizi, sababu wanasema educate the boy child, pia educate the girl child. Kwa hivyo mara hapo awali kulikuwa na kasumba kidogo, walikuwa wanasema wanawake kidogo hao ndo wametengwa, kwa hivyo wakawa wanawake ndo wanapewa kipaumbele. Wakawa wanasema mwanamke sijui educate the girl child for development of sijui nini. Lakini mpaka sisi wanaume pia na sisi tumeamka baada ya kuona ile mwamko wao ulikuwa unakuja na kasi sana.
Na kasi,
Kwa hivyo pia sisi tukainuka, tukaamka kama wanaume pia tukasema waka educate the girl child, pia the boy child asiachwe nyuma akarudi nyuma huyu. Kwa hivyo pia sote wakuwa tuna educate the girl child, the boy child pia tuna educate.
Naam. Na ni majadiliano mazuri sana naye Bwana Uthman. Nikirudi kwako Bwana Uthman, je, kuna matumaini kwa siku za usoni?
Matumaini yako tena mazuri sana.
Naam.
Matumaini yako na jukumu letu sisi kama viongozi, viongozi wa dini, viongozi wa kidunia, tuungane, tuwe na ule mshirikiano, tuhamasishe jamii zetu wajue, tuwapatie kwanza elimu. Elimu ndo kila kitu. Hata akikosa mali, lakini kama elimu ana ile elimu tumewapa, elimu kwamba ni elimu bora, si bora elimu, elimu bora ambayo kwamba itamuongoza katika yeye mwenyewe, yeye mwenyewe akiongoza. Kama hususan tunasema mara nyingi mwanamke tukaelimisha mwanamke mmoja ni kama tumeelimisha jamii nzima.
Naam.
Yule mwanamke tukimuelimisha, mimi nikimuoa na yeye atakuwa yuko well educated, wenyewe wazungu wanasema. Sasa nikizaa na yeye mimi wale watoto wangu itakuwa haina haja niwapeleke shule wale watoto wangu, kwa sababu yule mama atakuwa tayari ni jamii nzima atakuwa na, kwa sababu yeye ni mwalimu, ni mwalimu tosha.
Naam, asante sana Bwana Uthman, majadiliano mazuri. Msikilizaji, kama una swali lolote au ungetaka kutoa mchango wako kwa kipindi cha leo, basi usisite kuwasiliana nami kwa mitandao ya kijamii @NuruFM. Unaweza kutuma ujumbe mfupi msikilizaji kwa 22931 au piga simu moja kwa moja kwa nambari 0798995256 au 0796289022. Tupate matangazo mafupi kisha nitarejea kusema na kupokea simu zako msikilizaji. Usibonyeze kidude.
Hii ni Nuru FM, chaguo la wengi.
Naivas, Naivas, pata mapochopocho mengi kutoka Naivas. Naivas na Christine Jamo. Fika kwa maduka yetu leo upate kujionea. Naivas, fomu ni mbuzi na Krisi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kuna videge viwili mwanangu vitakuja na tishio, vitajileta jileta kwa njia ya matamanio. Jua raha ya mapenzi mwanangu, kalale na mumeo.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu naondoka.
Nasema kuna ndege wawili mwanangu watakuja na
Wimbo Kaimbika unatufikisha saa 11:30. Msikilizaji, karibu tena, ikiwa ni kipindi chetu cha Gumzo la Nuru kinaelekea mwisho. Naona jumbe zimejazana pale Facebook na pia kupitia nambari ya ujumbe mfupi 22931. Nitasoma baadhi tu ili nitetee wakati. Naona ujumbe wake Shaban anasema na kupata vyema na kweli umetutoa usingizini kwa kutuelewesha vyema. Shukran Shaban, nazidi kutegea Nuru FM. Juice kutoka Jilore anasema thanks for enlightening the community, mbarikiwe. Shukran sana Juice na ubarikiwe pia. Ukurasa wetu wa Facebook naona ujumbe wake Binti Abdallah anasema asante sana Rajab na mgeni hapo studioni. Niko na swali, je, usawa wa kijinsia unaingilia hadi mavazi ukizingatia utandawazi wa siku hizi? Asante, zidi kutegea Nuru FM ya mgeni wangu Bwana Uthman atakujibu swali lako kwa ufasaha kabisa.
Naam.
Vile vile naona Mama Natasha anasema anapongeza kipindi na ni jambo zuri kuleta mada hii kwani imekuwa ikiturudisha nyuma kama jamii. Shukran sana Mama Natasha.
Naam.
Namsalimie Natasha sana. Nikomee hapo msikilizaji, acha tupate jibu lake. Acha tupate jibu lake Binti Abdallah. Naam, Bwana Uthman, unaweza kumjibu msikilizaji wetu kivipi au jibu la swali lake ni gani hasa?
Naomba urudie tu swali lake.
Swali lake anasema nikirudi katika jumbe yake anasema niko na swali, je, usawa wa kijinsia unaingilia hadi mavazi ukizingatia utandawazi wa siku hizi?
Sasa hapo swali analeta hapa nasema kuna utandawazi ambao kwamba tunaita globalization. Sasa hawa hapo kidogo tuko na changamoto sisi. Kwa sababu globalization hawa wanaingia kwenye mitandao, wanaona jamii ama wanawake kutoka sehemu mbalimbali kule ughaibuni wapi, wanaona venye hao wako free, wanasema free of choice, my dress, my dress my choice.
Naam. Sema my dress my choice. Naam.
Sasa wakiona kama vile kule wale wamejiachilia, pengine sheria ya kule wao walikuwa wajiachilia kama wanawake, sheria kwa kule inawaruhusu.
Inawaruhusu, naam.
Lakini wakirudi hapa kwetu sisi tukiwaambia hapana, hiyo itakuwa naeleza ni kielelezo kibaya kwa jamii ambayo kwamba inakuja, watakuwa wanasema tunaonelea kitu kama hiyo.
Naam. Naam.
Sasa hapo cha msingi katika amesema katika masuala ya dini na globalization.
Naam. Masuala ya dini na globalization.
Sasa tukaangalia ule jamii wale ndugu zetu upande wa Uislamu kule, utawakuta mara nyingi huwa wanapenda kufuatilia mavazi kutoka nchi za milki za Waarabu.
Naam. Naam.
Tukisema kama Bahrain, Saudia, hizo Qatar, Jordan, huwa mara nyingi wale watu wenye stara, ni wenye kujistiristiri.
Bahrain. Naam. Qatar. Naam.
Kwa hivyo hatupati wakati mgumu sana katika kuishi nao, kwa sababu wale tayari ambao kwamba wanafuatilia mara nyingi katika stara zao ni watu ambao kwamba ni katika dini yao na hatujakinzana, tuko kitu kimoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itakuwa vigumu kwa hao wenzetu ambao kwamba sio katika sisi, utawakuta hao wanafuata wazungu.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia wazungu wenyewe sasa tuseme pengine ni Wakristo, lakini sasa katika mavazi yale kwamba wazungu wanayavaa si ya Kikristo.
Naam. Mm. Mm.
Na huko hao ambao kwamba ni wetu wa Kristo wanataka kuwaigiza wale wazungu, yani mpaka mafundisho yenyewe katika dini yao, katika Biblia yao haiwaruhusu kuwa wavae hivyo, lakini wanasema kwa kuwa wazungu wamefanya hivyo, kwa hivyo pia sisi ni haki, ni wajibu, wanasema ni haki yao pia nao waruhusiwe kufanya kitu kama hiyo.
Mm. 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 Naam.
Hadi kufikia hapo bila shaka ameweza kujibika.
Labda niulize kwa niaba ya msikilizaji kulingana na swali lake Binti Abdallah, je, inaruhusika ama utakuwa tunaleta usawa tukiruhusu wasichana na wavulana wavae nguo ambazo zinaendana?
Zinawiana.
Naam.
Hapo kusema kweli, hapo sasa kwa tunapotea katika maadili.
Mhm.
Kuvaa kwa maana mimi Sheikh Uthman Nivae kanzu na pengine binti Abdalla naye avae kanzu, kwa sababu tuko na ule utaka kuleta ule usawa wa kijinsia. Hapo takuwa tunapotea na tutakuwa tunaangamia kwa ujumla. Kwa hivyo katika mafundisho ya dini haifai, kwa sababu huyo ni mwanamke, mbona akajifananisha na mwanaume? Sasa kama mimi nitakuwa mwanaume pia nikavae buibui na yule avae kanzu, sasa kwa tunaleta nini katika jamii? Kwa hivyo itamaanisha ile jamii itakuwa ni rotten.
Rotten.
Itakuwa decay.
Na msikilizaji, nikitumai umemwelewa Bwana Uthman. Jumbe zenu zimekuwa nyingi na nashukuru sana kwa nami siku ya leo, msikilizaji, pamoja na wageni wangu studioni ambaye ni Bwana Uthman, mwenyekiti wa msikiti Nur mjini Malindi, na pia Bi Aisha ambaye tumezungumza naye kupitia njia ya simu, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanawake cha maendeleo. Hadi kufikia hapo natamatisha kipindi chetu Gumzo la Nuru. Mimi ni Rajab Mwambire. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Juma kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 jioni. Zidi kutegea Nuru FM, chaguo la wengi. Kesho pia ni siku inshallah.
Nuru FM, chaguo la wengi.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama matazuka.